Tarehe 17, sio jana, juzi actually, ilikuwa tarehe 17, ilikuwa siku ya kuzaliwa ya rafiki yangu yule kule anaitwa Faridi Mtupisi, ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sasa tarehe yake imegonga tukiwa tuko kwenye kazi, tulikuwa mkoani, kwa hiyo tukashindwa kumfanyia sherehe ya namna yoyote. Baadhi ya watu wanafahamu, ila yeye hajui chochote kabisa, hadi saizi hafahamu kama kuna surprise yake. Kwa twende tukampe zawadi rafiki yetu wa muda mrefu sana.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Fadi. Happy birthday
to you.
Unalia. Usilie bwana.
Usilie, tutakupiga Faridi.
Uliona chozi la kaka?
Hii ni zawadi yangu mimi kwako kwenye siku yako hii ya kuzaliwa. Inaweza isiwe kubwa sana, lakini ipokee kwanza hii ndogo. Mungu atatujalia vikubwa siku za usoni. Faridi, usilie, imba.
Usilie, imba. Gonga ngoma,
usipige kwichi kwichi Faridi. Usipige kwichi kwichi. Tupande gari ya Faridi sasa. Tupande gari ya Faridi sasa. Tunaweza tukawa tumechelewa lakini hatujachelewa. Huu ni wakati ambao Mwenyezi Mungu aliandika kunipa nguvu ya kufanikisha hili. Kwa hiyo ni gari yako, ni ya kwako yani sasa. Ya nini? Mali yako. Na hata kadi yako itakuwa na jina la kwako wewe. Itakuwa na jina lako wewe mwenyewe.
Nashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mbosso na uongozi mzima wa Kani Music. Katika ndoto zangu moja wapo ni hii, leo imetimia. Namshukuru sana, namshukuru sana Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie alipotoa, Allah amzidishie, iwe kidogo amzidishie kiwe kikubwa, maradufu mara nyingi zaidi. Asanteni sana wote mnamfuatilia Mbosso. Kufanikiwa kwake ndo kufanikiwa sisi ambao tuko nyuma yake.
Kwa uongozi pale ukataka nimfukuze huyu, sababu haiwezekani vitu viibiwe na yupo ndani, maana yake kaonekana kama yeye kahusika vitu kuibiwa. Lakini nikamwona ni rafiki yangu ambaye mimi na mapenzi naye, nikanambia basi usio unakuja mchana, wewe unakuja usiku muda wa kulala, ili viongozi wasifanyeje, wasikuone. Ikaenda mipango ya Mwenyezi Mungu, Faridi alimpotezaga baba yake mzee Kinyaga. Kwa alivyompotezaga mzee wake, mimi nikanamtaniaga kwa sababu alikuwa anakaa chumbani kwangu mimi. Alikuwa anakaa watu wengi sana. Siwezi kuwaelezea wote hapa. Wasanii wengine ambao sasa hivi pia maarufu walikuwa wanakaa kwenye geto langu. Watu wengi sana. Nikamwambia, Faridi, mzee wako amefariki, ila mimi nitakuwa kama mzee wako. Kwa alikuwa anakaa matani, tunacheka, tunapiga story.